Yatupasa kumgeukia Mungu wakati wowote. Bila shaka tumetoka katika mahema yetu tuliyokuwa tumepumzika kwa nyakati za usiku, ama wakati wowote ambao ukiwa msafiri unaendelea na safari zako, sehemu ulikotoka na unakokwenda, bado tunategemea Mungu. Mungu yuko ambaye mwisho wa siku maisha yetu, kwa sababu tunategemea yeye. Naam kabisa, ufahamu ya kwamba maisha tunaishi ni ya muda kitambo sana chini ya jua. Tunaishi kwa namna ambayo kama maji yanavyotembea, kama maji yanavyotembea ndivyo mwanadamu utatembea na kutoweka katika uso wa dunia hii. Utatowekaje katika uso wa dunia hii ukiwa katika maisha yasiyompendeza Mungu? Tunatupasa tuishi maisha kumpendeza Mungu majira yote. Ukiacha namna yoyote mabaya, Mungu anasema mimi niko pamoja na wewe. Kuna hukumu ya Mungu itakujilia, wala hautasimama mbele ya hukumu hiyo na kusema ulikuwa ukitenda mema duniani, ila kazi ndio zitakazosema, kazi ndio zitakazokuhukumu mwanadamu. Baada ya maisha haya kuna hukumu ya Mungu, nasi tunatangaza hukumu ya Mungu kwa sababu ya maisha ya dunia, kwa sababu ya uharibifu wa duniani, jinsi ambavyo wanadamu wanajisahau sana katika maisha ya sasa, wakitanguliza kazi zao, wakitanguliza mali zao, wakitanguliza vyeo vyao na kuacha kutenda mema. Maisha yako mwanadamu hayategemei kazi unayoifanya. Maisha yako mwanadamu hayategemei cheo ulicho nacho, yanategemea maisha ya wema. Maisha ya wema ndio maisha. Tenda wema, ujiepushe na ghadhabu ya Mungu, ujiepushe na hasira ya Mungu, kwa sababu dunia imeshapasuka, dunia inawayawaya kama mlevi, nayo imekosa pa kutulia. Ndio maana utaona moyo wako unakimbilia kuwa na pesa sana, kuwa na cheo kile, ama kuwa na mali ile. Ndio maana utaua ili kusudi uwe na mali, ndio maana utaiba ili kusudi uwe na pesa. Hapana, mwanadamu, moyo wako kabisa kabisa unamtegemea Mungu tu, unategemea matendo mema utakayoyatenda wakati wote. Hayo utasaidika hata baada ya maisha haya. Yeye atabaki kwa Mungu milele. Bwana, ninakuomba kwa sababu wewe ni Mungu, tunjapo mbele zako tunatambua hatuna namna nyingine iwezaye kutusaidia ila wewe Mungu unaweza kutusaidia. Tunakumbushana kwa habari ya maisha ya wema, kwa habari ya maisha ya haki. Tunakumbushana, tenda mema uishi milele, tenda mema uishi hata baada ya maisha haya. Ndio maana leo tukiangalia wengi wetu tunaamini kabisa mioyo yetu inatushuhudia mahala tunapokuwepo, tunashtuka sana kuisikia mauti. Ukiwa kwenye basi unasafiri, utaona kabisa gari likiyumba kuelekea mtaroni, moyo wako huanza kuhuzunika sana, moyo wako huanza kushtuka sana, kwa sababu unajua moyo unatambua una connection na Mungu. Mwili huu ni mwili wa uharibifu, ila roho ni roho itokayo kwa Mungu. Huu mwili wa ghadhabu, ndio maana unasema utauacha duniani. Ulikuwa mavumbini, utarudia mavumbini kwa udongo, ila roho yenyewe itaondoka, itaondoka kwenda kwa Mungu aliyeiumba hiyo. Nasi tunatambua maisha ya wema ndio yatafanya usalama wa roho yako hata baada ya maisha haya. Moyo wenye kujivuna ni moyo uharibifu. Wewe unaendelea na safari ama umefika, ila kumbuka Mungu aliyekusaidia kusafiri kwako, bado unamtegemea sana huyo kuendelea mbele, kwa sababu kusafiri kwako sio ndo mwisho wa maisha haya, sio ndo mwisho wa maisha haya. Tunatambua kabisa mwema Mungu aliyetusaidia daima huyo. Kumbuka sana Muumba wako kabla zijaja siku ngumu. Angalia nafsi yako kwanza. Ndio maana maandiko yanasema atakaye kuiponya nafsi yake sasa ataiangamiza. Ni heri ukaiangamiza nafsi yako sasa kwa kutenda mema, ili upate kuiokoa nafsi yako na ile ghadhabu ya mauti ya Mungu. Mungu na atusaidie sana, Mungu na akusaidie sana. Wewe usikie sauti hii na kukumbusha kwamba duniani unapita, duniani unapita, na kila kilichomo kinapita, na wewe utapita na mimi nitapita. Eneo moja tutakutana ni mbele za Mungu. Ukitoa hesabu ya duniani ulikuwa unaishije, ukitoa hesabu ya maisha haya ulikuwa unaishije, basi fahamu ya kwamba hautaweza kuongea chochote, ila maisha yako.
Kazi ambazo unazitenda leo si kazi hizi za kukupatia kipato chakula, si ni hapana. Ukiwa katika hali ya ugonjwa, unaumwa mahali fulani, ukiwa kabisa unaita nesi ya madaktari, matumaini yako akiwa ni matibabu ya madaktari wa duniani, lakini pale utakapotingwa kweli kweli, moyo wako unajua, moyo wako unajua, moyo wako unakwambia unamtegemea Mungu zaidi ya daktari, unamtegemea Mungu zaidi ya daktari, maana hata madaktari wao pia hufa tu, hata madaktari naye hufa tu. Sasa itakuwaje sisi tukizidi kujiaminisha sana salama ya leo, tukizidi kuamini usalama wetu ni katika hali tulizo nazo? Hapana. Unapokuwa na usalama ulionao, huu hapo unakufanya wewe tu uendelee kutafuta sana kwa karibu na Mungu kuliko kuamini ya kwamba ukiwa na bima za afya kubwa kubwa eti kana kwamba ndio utaona fahari kwako. Hapana. Unaweza ukawa na kadi ya afya kubwa, lakini ukaenda hata nje ya nchi ukafia huko. Nakwambia, kumbuka, tunatakiwa kuthamini sana uzima huu, ukuchochea wewe kumgeukia Mungu. Tenda mema, tenda mema, jiepushe na uovu, jiepushe na maovu. Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Usikie sauti hii, fikiria sana ya kwamba duniani unapita, anza kutenda mema.